Imeelezwa kuwa matibabu ya ugonjwa wa fistula kwa sasa yanapatikana katika hospitali zote za mikoa nchini, ambapo awali matibabu hayo yalikuwa yanapatikana katika hospitali ya CCBRT pekee. Taarifa zaidi na Selemani Juma Kodima.
Kauli hiyo imebainishwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akifanya mahojiano na moja kituo cha televisheni hapa nchini. Amesema kuwa ugonjwa wa fistula ambao umekuwa ukiwakumba wanawake zaidi na kusababisha unyanyapaa miongoni mwao. Akielezea hali ya ugonjwa huo, amesema wanawake 3,000 hupata ugonjwa huo kwa mwaka, ambapo visababishi ni pamoja na uchungu pingamizi ambao utachukua zaidi ya saa 48 hadi 72. Aidha, amesema katika kukabiliana na ugonjwa huo, serikali imeweka mkakati wa kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto ikiwemo huduma za uzazi. Waziri Ummy pia amewahimiza wanawake wajawazito kuhudhuria kliniki mapema kama ambavyo wataalamu wanashauri kuhudhuria mahudhurio 4 kwa muda wa ujauzito wao ili kujua maendeleo ya ujauzito. Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.